Rais William Ruto ameisihi Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ya Afrika Kusini SADC kutafuta suluhu ya kudumu katika mgogoro unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayopitia mahangaiko makubwa kutoka kwa waasi wa M23.
Na katika mkutano maalum hii leo mjini Dar es Salaam, Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki aliomba wapiganaji wa M23 wasiendelee kuteka miji mingine na kutaka jeshi la DRC lisitishe mashambulizi ya kulipiza kisasi.
Tumpate sasa mwanahabari wetu Laban Shaban na tathmini kwa kina.
Viongozi wa jumuiya za Afrika Mashariki na Kusini walitia nanga Dar es Salaam nchini Tanzania Jumamosi kusaka suluhu ya mzozo mashariki ya DRC ambapo waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wameteka jiji la Goma na kusababisha hasara kubwa. Pamoja na Rais William Ruto, Marais Samia Suluhu wa Tanzania, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Museveni wa Uganda na Hakainde Hichilema wa Zambia walihudhuria kongamano la pamoja la EAC SADC. Mataifa mengine yakiwakilishwa na makamu rais, mawaziri wakuu na mawaziri, huku rais wa DRC Felix Tshisekedi akihudhuria kwa njia ya mtandao. Licha ya M23 kutangaza kuzima vita, sasa wanaelekea eneo la Bukavu na kuanzisha hofu ya mzozo wa kikanda. Akihutubu kwenye kikao cha Dar es Salaam, Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC alirai majeshi ya Kongo na wanamgambo wa M23 wakumbatiane.
We stand together to call on all parties to actualize the ceasefire, and specifically on the M23 to halt further advancement and the armed forces of DRC to cease all retaliatory measures.
I thus challenge all of us to approach the agenda before us with openness, honesty, flexibility and commitment to building a lasting peace for our Mother Africa.
Rais Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame wamerushiana cheche kali wakilaumiana kwa kuchacha kwa vita. Hivi karibuni imebainika kuwa wapiganaji wa M23 wana uweledi wa kivita, Kongo ikilaumu Rwanda kuwa imewapiga jeki waasi hao wanaodaiwa kuwa shina na mizizi yao ni Rwanda. Kigali imepinga madai haya ikidokeza inajilinda dhidi ya wanamgambo wanaoongozwa na Wahutu, ikisema wanaungwa mkono na jeshi la Kinshasa.
Our presence here underscores our consensus that the time for action is now.
Kongamano la Dar es Salaam linatafuta mwanya wa amani baada ya michakato ya Luanda na Nairobi kukwama, huku taharuki ikitanda. Laban Shaban, NTV.